Kigoma oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu wananchi, nataka niungane na viongozi wa dini walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia leo afya njema na kutuwezesha kukutana hapa jijini Manispaa ya Kigoma tukiwa na afya njema. Lakini la pili, nataka nimshukuru Mheshimiwa Jaji Jacob Mabegele ambaye ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na wajumbe wake wote kwa kukamilisha vizuri maandalizi haya ya muhimu ambayo leo yanatukutanisha hapa kwa ajili ya uzinduzi wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura baada ya kuwa nitakapofanya kazi ya uzinduzi hapa muda mfupi ujao. Niendelee kupongeza wananchi wa mkoa wa Kigoma, mmejitokeza kwa wingi kabisa mkiongozwa na kiongozi wetu mkuu wetu wa mkoa kuja kushuhudia tukio hilo la uzinduzi huu. Ushiriki wenu na ushirikiano wenu katika maandalizi hakika mmeifanya siku ya leo kuwa siku bora kabisa. Jipigieni makofi wana Kigoma wote. Nataka pia nipongeze tume kwa ujumla wake kwa kushiriki pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa katika kuandaa maandalizi haya ya uzinduzi huu. Maandalizi haya ya uzinduzi ndio mwanzo wa kuanza kuhamasisha wananchi kushiriki katika zoezi muhimu la kujiandikisha, lakini kwenda kupiga kura, ikiwa ndio mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Ndugu wana Kigoma, viongozi wote mlioko hapa wa vyama vya siasa, kutoka tume yenyewe, mimi nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Viongozi hawa wanawatakia kila laheri wana Kigoma na Watanzania wote, wanawatakia kila laheri tume yetu ya uchaguzi kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi hili muhimu. Lakini viongozi hawa wamenituma nitoe rai kwenu Watanzania kuthamini zoezi hili na kujitokeza kwa wingi kuanzia siku ya leo baada ya uzinduzi wangu hapa, ili uende kuboresha taarifa yako na pia uanze kuhamasisha Watanzania wengine kwenda kuboresha taarifa, kujiandikisha upya na kubadilisha vituo pale ambapo inabidi. Viongozi hawa watatu wana imani kubwa na Watanzania kwamba zoezi hili tutalitekeleza kwa pamoja na kwa weledi na hasa kwa uzalendo tulionao wa Tanzania kwa taifa letu. Ndugu wananchi, kama ambavyo mnafahamu, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo litaanza leo ni muhimu sana kwetu katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuendeshwa kwa misingi ya kidemokrasia. Zoezi hili lina lengo la kuhakikisha kwamba wananchi wote wenye sifa wanapata na kutumia haki yao ya kikatiba. Lakini vile vile umuhimu wa zoezi hili unatokana na ukweli kwamba hii ni hatua muhimu ya maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ambao utafanyika mwaka 2025 hapa nchini. Lakini pia kutokana na uwepo wa kundi kubwa la wananchi waliopata sifa ya umri tangu uchaguzi uliopita, zoezi hili ni muhimu kwa ajili ya kuandikisha wapiga kura wapya. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2022, inakadiriwa kuwa jumla ya wapiga kura wapya 5,586,433 wataandikishwa. Hawa ni wale waliotimiza umri wa miaka 18 katika kipindi cha kuanzia mwaka 2020 baada ya uchaguzi mkuu uliopita na ambao watatimiza umri huo ifikapo tarehe ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Ndugu wananchi, Kwa upande mwingine, takwimu hizo zinaonyesha kuwa wengi wanaotarajiwa kuandikishwa kuwa wapiga kura wapya ni vijana. Maboresho ya daftari la mpiga kura, mbali ya kuandikisha wapiga kura wapya, hii ni fursa muhimu kwa wapiga kura ambao kwa sababu moja au nyingine kadi zao za mpiga kura zimepotea au kuharibika au wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine la uchaguzi, na wanatakiwa sasa kufika kwenye vituo na kujiandikisha upya kuwa wapiga kura ili kuboresha taarifa zao na kupatiwa kadi mpya itakayowezesha kupiga kura. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa taarifa za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, inakadiriwa kuwa wapiga kura wapya, wapiga kura milioni 4,369,531 watakwenda kuboresha taarifa zao. Idadi hii si ndogo kwenye zoezi la kupiga kura, na hivyo nitoe rai kwa kila mpiga kura aliyeandikishwa mwenye uhitaji wa kuboresha taarifa, iwe kwa kurekebisha taarifa au kuhama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda jingine, asisite kufika katika kituo cha kuandikisha. Tume imejipanga ili kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa popote walipo mpaka vitongojini. Ndugu wananchi, nimefarijika sana kwa hatua ambazo zimechukuliwa na Tume Huru ya Uchaguzi, ikiwemo kuhakikisha kwamba mawanda ya kuwafikia wapiga kura wote yanapanuliwa, na tutatumia uandikishaji wa kawaida lakini pia wa namna ya kidigitali. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imefanya maboresho ya mifumo yake ambayo yatawezesha wapiga kura waliomo kwenye daftari la mpiga kura kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zao kupitia mfumo wa kielektroniki ambao pia utamwezesha kila mmoja kuweza kujaza taarifa zake. Njia hii ni muhimu ambayo itatumia simu janja na kompyuta, kwa hiyo kila mmoja ana uwezo wa kuboresha taarifa kutoka nyumbani kwake. Ndugu wananchi, hii ni hatua kubwa sana ya mafanikio ambayo itaondoa changamoto ya kuogopa foleni. Mfumo wa kidigitali ni fursa nzuri iliyopo nchini kwetu kwa sasa, na tumeendelea kuhamasisha matumizi ya digitali hapa nchini ili kila mmoja apate huduma akiwa huko huko nyumbani bila ya kulazimika kulipa nauli kwenda umbali kwa ajili ya kutafuta huduma. Sote tuitumie vyema mifumo hii, kwani itapunguza msongamano wakati wa kuboresha daftari, itaokoa muda na kuruhusu wananchi kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa lao. Kwa maneno mengine, mfumo huo utaongeza ufanisi zaidi katika utoaji huduma. Nataka nitumie nafasi hii kuipongeza Tume yetu Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa kusanifu na kuanzisha mfumo huu saidizi ambao utasaidia sana kuleta ufanisi katika zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Ndugu wananchi, eneo jingine ni nyongeza vituo 2312 vya kuandikisha wapiga kura kwa mwaka huu 2024/25. Nyongeza hii inafanya idadi ya vituo sasa kuwa 40,126. Na kwa upande mwingine vituo vya wapiga kura vimesogezwa karibu zaidi na wananchi katika maeneo yao ambayo watakwenda kuandikishwa, nako itakuwa kwenye mitaa yetu, vijiji, vitongoji, kule Zanzibar kwenye shehia na vitu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote. Na kwa hiyo tuna uhakika kila Mtanzania atafikiwa hapo alipo. Uchaguzi wa mwaka huu wa 2024 na ule wa mwakani 2025 umeongeza kundi jingine, nalo ni wafungwa wenye vifungo chini ya miezi 6 watapata nafasi ya kupiga kura. Kundi jingine ni mahabusu wale walioko magerezani wakisubiri kesi zao kusikilizwa na kupata haki yao, bado na wao wana haki ya kupiga kura. Na kwa hiyo vituo vimeongezeka kwenye magereza zote Tanzania bara na kule visiwani. Tutakuwa na vituo vya ziada jumla 140, bara 130, kule Zanzibar viko vituo 10. Hiyo ni fursa ambayo tayari Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria kwamba pia magerezani nako waweze kupiga kura.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.